Jina langu ni Njabulo Happy Ngcamphalala na ninatoka mji wa Lavumisa kutoka familia ya watoto 9. Nina kaka 6 na dada wawili. Nililelewa na baba na ndugu zangu. Sikufanya vizuri shuleni. Nilifanya darasa langu la 10 na 11 na ndipo nilipopata ujauzito. Mimi ni mama wa mtoto mmoja na mwanangu ana umri wa miaka 9. Nilipokuwa shuleni lakini niliweza kuendelea na masomo yangu. Sababu iliyonifanya kuchagua kazi ya kijamii ni kwa sababu nilikabiliwa na unyanyasaji. Nilikuwa naishi na mama wa kambo tofauti, kwa hiyo walikuwa wakininyanyasa kimwili na kihisia. Sikutaka kuona watoto wengine wakinyanyaswa hivyo. Nilichukua hatua ya kwanza kufanya kazi ambapo ningeweza kuwalinda watoto wengine.
Protect other children. Third year, it was a bit challenging because we had a period where the government wasn't giving us allowances, and it was tough for me to be able to cope again.
Katika mwaka wangu wa tatu nilikuwa na changamoto kwa sababu kuna kipindi serikali ilikuwa haitupi posho. Ilikuwa ngumu kwangu kuweza kustahamili tena, kwa hivyo niliketi chini na kufikiria jinsi ambayo ingenisaidia kupata pesa.
So I then sat down and thought of a way that would help me to make money.
Kwa hivyo nikaanza kuwa na wazo la biashara, biashara ya kusafisha na kuosha, na hivyo ndivyo kila kitu kilianza.
So I then started to have a business idea, the cleaning and washing business, and that's how everything started.
Because of the high unemployment in Eswatini, looking at the statistics from last year, 0.77.
Kutokana na kiwango kikubwa cha ukosefu wa ajira nchini Eswatini, ukiangalia takwimu za mwaka jana ilikuwa asilimia 49.77.
Likabazile is at the center of it all, addressing the issue of high unemployment.
Likusasa Lelichakazile yuko katikati, alishughulikia suala la ukosefu mkubwa wa ajira kwa vijana.
The way that we do it is working towards having youth generating an income so that they can better support their families, their communities, and the Eswatini as a whole.
Jinsi tunavyofanya ni kujitahidi kuwa na vijana wanaozalisha mapato ili waweze kusaidia vyema familia zao, miji na Eswatini kwa ujumla.
Monthly, I make to about 2,000, which is enough for me, to be able to pay my rent, to be able to buy food, even though sometimes it is challenging because I have a son and I'm a single mother, he depends mostly on me.
Kila mwezi ninajipatia pato la emergent 2000, karibu sawa na dola 100 ambayo inanitosha kuweza kulipa kodi yangu, kuweza kununua chakula. Ingawa ni changamoto kwa sababu nina mtoto wa kiume na mimi ni mama mmoja na ananitegemea zaidi.
So sometimes I have to cut that money and send it to him so that they can be able to buy whatever that he needs at that moment.
Ni lazima nimtumie ili waweze kununua chochote anachohitaji.